Ndio ukaamua uingie kitengo cha CID.
Asikuamua, unawekangwa, nikawa attached.
Naam. Oh, aha.
So nikawa kuna kitu tunaita spiff. So nikawa nafanya kazi kule town, mimi ndio nachunga area huko mchana, usiku, 24/7.
So kama CID kwa mwananchi wa kawaida, huwa unafanya nini? Unakuwa undercover ama tu yani uko na uniform yako ama vipi?
Ni civilian, na una interact na watu, ndio you collect information kule nje.
Unapiga nao story kama kawaida. Na hii ni mbali na NIS.
Yes, una create network yako tu ya information, jinsi unaweza pata information from the public na kujaribu kuzuia crime isifanyike, na wakati imefanyika, you take action, either una arrest mahali kunahitajika, you make recoveries when need be, ama pia unashirikiana na raia kujaribu kutafuta ni nini kilitokea mara kwa mara.
Naam. Naam.
So katika hiyo shughuli ndipo unapata ni mambo mengi unafanya. Hapo ndio tulikuja tukakosana na wakubwa wangu.
So what happened exactly? Na ilikuwa mwaka gani huo?
Tulizoea sasa tabia mbaya kidogo, tabia ambayo iko na ni ya Wakenya wote nafikiri, kwa sababu ni mambo na hongo.
Aha.
So tulikula pesa ya mdosi mahali, si yake but ya kuongwa, but alikuwa na share, kama mimi nikadinda kumpea share yake.
So, Morris, yani ilikuwa ni kama kawaida unaenda unachukua hela alafu mnagawanya na mdosi ama ilikuwa umetumwa tu?
Ni ngumu sana. Well, kuna zile unakula kivyako, lakini ni ngumu sana uwe kitu anajua apati chake.
So ilikuwa ni pesa ngapi?
Ilikuwa ni 210,000.
210,000.
Yeah.
Na kipande chake ilikuwa ni ngapi?
Ilikuwa ni 70.
Alafu ukaamua kwamba humpi.
Tulikuwa watatu, tulikuwa wawili na yeye watatu, lakini yeye hakuweko.
Naam.
So sisi wawili wakati tulichukua tuligawanya.
Mganya. 110 110.
Yeah.
Sasa
105.
alafu
Baadaye sasa yeye alikuwa nyumbani ndiye akakuja akapata ile ripoti ya kwamba kuna pesa, ilikuwa ni muhindi alitupatia.
aha.
So akaja kudai zile pesa tayari tushatumia. So ikabidi hatuna. Kwa hivyo tukawa hatuwezi lipa, hatuwezi mrudishia. Tukamwambia hatuna, hatuna na hatukukula.
Na ni mkubwa wako.
Na ni mkubwa, tukaruka tukasema hatukukula.
Hamkupewa.
Hatukupewa. Sasa mwenye tulikuwa naye pia alikuwa mkubwa kuniliko.
Naam.
Yeye akapigwa transfer. Na huyu mkubwa alikuwa ni kabila yangu. Sasa huyu mwenye amepigwa transfer yeye kwanza alikataa kabisa hata kuchangia, kwa sababu aliniambia hiyo ni kilugha hiyo, hiyo ni kinyumbani mnafanya hapa. Nataka turudishe pesa mkule nyinyi wawili. Mimi siwezi na nimekataa.
Aha. Naam.
So ikabidi siwezi pata zile pesa mimi peke yangu nimrudishie.
Wala hukumwambia kwamba kupatia muda usitafute.
Si venye tulipelekana sasa tulikosana kwa sababu alini force. Sasa ikabidi pia mimi nimejam.
Naam.
Nikauliza hata huyu mtu ananiuliza nini tena na hata hakuwa hii kitu, hata story hata hakuwa, kama angekuwa na haki ya kudai, lakini sasa ananidai ya nini?
Naam.
Sasa nika ignore. Baadaye ndiye alikuja akaniona akaniambia, wewe utajua hujui.
Akwambia hivyo tu yani.
Utajua.
So hiyo baada ya kuambia hivyo then what happened? Na ilichukua muda gani baada ya kuambia hiyo kwamba utajua jue?
2 weeks later nikajipata nimeshikwa. Nilikuwa nafanya biashara pia kakando na marafiki, ka biashara ka kuuza matunda kutoka mashambani kuleta Nairobi.
Gani? Naam.
So that day, that night nilienda, wanajua, walikuwa wananijua mahali naendanga. So that night nilienda kuchukua avocado kwa mashamba. Nikaenda nikaangalia wale watu nilikuwa nimepea kazi, wameniokotea, nikaitisha kanta kuja kubeba.
Naam.
So nilikuwa kwa process ya kungojea kanta, nikizunguka kwa mashamba huko kwa barabara, mwendo wa saa 2 hivi ya usiku.
Mwendo wa saa ngapi?
Nikakutana na polisi na nikashikwa.
Unawajua?
Siwajui hao kwa sababu kule si mahali nilikuwa nafanya.
Naam.
So mimi nikashikwa, nikauliza nini shida? Nikajitambulisha. Wakaniambia, "Hey, wewe ndio tunataka." Nikachukua kitambulisho, wakanidisarm.
Na wakawa wanajua wewe ni afisa wa polisi. Na ulikuwa uko na pistol yako.
Nikawa disarmed. Si nikapelekwa station. Kufika kule nikaambiwa wakubwa ndio wananihitaji. Kwa hivyo niingie ndani.
Naam.
Nikawekwa ndani. Lakini pale niliongea na wale maofisa walikuwa hapo kwa sababu tunaelewana tu lugha.
Naam.
Na nikaweza kujua ni nini imeandikwa pale kwa OB.
Iliandikwa nini?
Ikawa imeandikwa mimi nimepatikana mpaka na mali ya wizi ya mtu fulani. Mtu simjui. So Na mali yenyewe ile mali imeandikwa pale ni ile mali nilikuwa naye, simu zangu, pesa zangu, wallet zangu, nini, ndio inasemekana ni ya mtu, kwa sababu hakuna mali ya mtu imelistiwa pale, ni yangu tu.
Ndio ni mali ya mtu. Naam. Na complainant alikuwa yuko.
Complaint takuwa
So kuingia kwa dosi?
sikuingia, si ni usiku, sitangojea asubuhi.
Naam.
Sasa nikalala. Kesho yake hata sikuongeleshwa. Mimi natumana tu naambiwa wacha OCS akuje. Wacha OCS akuje. Alikuja sasa jioni.
Hapo ni baada umeserve miaka mingapi kwenye polisi ndio unashikwa? 12 years.
12 years. 12 years.
So wakati unashikwa na maafisa polisi wenzako, obviously uko na network zako, uko na wakubwa wako ambao unaweza wapigia kwamba bwana, mimi nashikwa kimakosa hapa hivi, hukuwapigia simu, hukuwaita, wakuja kukuona.
Obviously hata mkubwa wangu wa kwanza kupigia ni yeye.
Huyu ambaye ana kisasi na wewe.
Juu sikuwa najua. Sikuwa na habari. So wenyewe ndio nilipigia.
Naam.
Akakataa kuchukua simu. Nikawa surprised kwa sababu hawezi kataa kuchukua simu juu hajui ni kitu gani nimepatana naye kule nje.
Naam. Naam.
So nikapigia mdogo wake. Ndio mdogo yake akaniambia nilisikia mambo yako hata kama sikujua ni nini inaendelea, but uliza mdosi. So nikarudi kumpigia pigia au achukui, ana ignore simu yangu.
Hakushika.
Nika decide nimwandikie message, nikamwambia niko polisi, nimeshikwa. Hakujibu. The following day nikademand sasa kwa funjo sana ya kwamba nimuone.
Naam.
Ikabidi atakam, atakuja. Nikaambiwa atakuja, lakini hakuja.
Naam.
Mwenzake sasa ndio alikuja, akaniambia kuna kesi uko naye hapa, mtu ameripoti, akasema wewe ndio ulimuibia na nasikia vitu zake zilipatikana na wewe.
Wow.
Nikamuuliza vitu gani?
Naam.
Akaambia ulipatikana na simu yake. Nikamwambia simu ile nilipatikana naye ni moja na ni yangu na iko hapo.
Naam.
Akaniambia hiyo si yako. Nikamwambia okay fine, kama si yangu we shall prove it.
Naam.
Wacha akuje athibitishe, hata ningependa kumjua.
Naam.
So these things never happened.
Mtu hakuja, ulikaa pale cell muda gani
Mimi hakuja, mimi sikumuona, nilikaa siku 4 sikumuona bila kupelekwa mahakamani.
bila kupelekwa mahakamani?
Wakati huo hakukuwa na hii mambo ya 24 hour.
Naam.
So ilikuwa ni 14 days kwa sababu ilikuwa ni robbery with violence. Sasa in the long run nilijipata tu nimepelekwa kotini, nimesoma mashtaka.
Wow.
Kusoma mashtaka sasa hakuna kitu kingine, si nikujibu. Kajibu not guilty. Nikawa remanded wakati huo hakukuwa board. So nikaenda jela.
Morris, hizi siku 14 ambao uko hapa katika seli, familia yako walikuwa wanakuja, marafiki zako walikuwa wanakuja, marafiki zako mapolisi, labda mawakili, labda ambao labda ulikuwa ni marafiki zako walikuja pale ama wakuja?
Yes. Watu wengi sana walinifuata wakati huo. It was 4 days. Watu wengi sana walinifuata. Hata nikienda kotini tulienda na watu wengi sana. But wote nikiwatuma kwake, anaenda nawaambia mwambie na najua alifanya nini. Kwa hivyo ajue vile atafanya. Mimi nikakubali at a certain point. Nikasema kama ni yeye anasema ile mahali tumekosana tu ni pale kwa pesa. So mwambie ni mimi nitamlipa. Hii story ishe.
Naam. Naam.
Akatumana akasema my time was gone. So
Yaani muda wa kulipa umepita, so
umeisha, nimemdharau, nilimdharau na kwa hivyo nipambane na hali yangu.
there was no one senior ambao ungeweza kuripoti kwake kwamba unaonewa.
Ah, hamna. Hakukuwa. Kwa sababu huwezi pigia senior wako bila kupitia. Kule kwa serikali kuna kuanga na protocol.
Protocol.
Huwezi enda kwa mkubwa wako zaidi yake bila kupitia huyo.
Kabla kupitia huyu itakuwa insubordination hiyo.
Huyu ndiye anafaa kukupeleka. So hata it's insubordination obviously. Kwa hivyo hata ukienda tu akijua ni wewe ni rank gani na nini, anakata hata mwezi ongea. Atakuuliza wewe is your boss? Where is your line manager?
So it means wengi maafisa polisi wanaumia kwa sababu hawezi fikia yule mkubwa zaidi, wanasumbuliwa sumbuliwa tu hapa chini.
Ah, ni hali hiyo, hivyo ndivyo iko.
So umefika kotini, umesoma mashtaka kwamba umeiba vitu fulani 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 na hivi vitu ni vako Morris.
Ah, ndio.
Haukuwa na fursa ya kumwelezea jaji wakati mashtaka yanasomwa,
Aha, koti sasa shida ndio hiyo. Pale wakati umesoma mashtaka, nilikataa. Kukataa nikainua mkono na nikaanza kujieleza, nikaambiwa utakuwa na wakati wa kujieleza.
jaji huyo ama prosecutor.
Yeah. Jaji kaniambia utakuwa na wakati wako wa kujieleza. Wakati huu ni wa kuchukua mashtaka, kusomea mashtaka peke yake.
Naam.
So baada ya kumaliza, si ameandika na akaandika niende remand.
Haukupewa hata huwezi pewa by the robbery violence, huwezi pewa.
Hakuna time. Wanakataa tu direct, anakwambia not this time. These are the things zile tunafikia hata kuchange actually.
Naam.
At that stage wakati mtu amechukua plea ni time poa ambapo pengine jaji pia anafaa apewe statements, akusikize, asikize pande hii nyingine, ndio adeclare kwanza kama kuna kesi in the first place.
Naam. Ndo wana uzito wa kesi. Naam.
Lakini sasa wakikupea time mambo hubadilika, kwa sababu kama mimi kile kitu nilikuwa nategemea ni occurrence book.
Naam.
Juu pale ndipo wakikushika wanaenda pale wanaandika vitu zile umeshikwa nazo za mwenyewe na mwenye ameshtaki na all that.
Na mwenye amekuja kushtaki, OB namba na kadhalika.
Exactly.
Naam.
So pale kwa ile OB, ni OB ibadilikangi. So nilikuwa na imani ya kwamba ile OB itanitoa. So itaonyesha ukweli ile kitu.
Kwa sababu unajua sheria mwenyewe.
Yes, najua nini kitu gani nimeshikwa nayo na ni kitu gani wamerecord. So nikawa ninadai sana hiyo OB all through my process ya koti wakati nilikuwa nafanya kesi. Lakini kwa sababu ilichukua muda, walianza kusema OB imekuwa misplaced. OB imekuwa misplaced. Wanavuta tu, wanavuta tu, mwishowe.
So kitu ambacho nataka kuelewa, Morris, ni kwamba itakuwaje jaji anapeana sentencing, unafungwa bila watu kuja kupeana ushahidi, bila ushahidi kupatikana? What happened mpaka ukawa sentenced?
No, pale kwa plea ndio tulikuwa tunaongelea. Pale kwa plea hakuna kitu utasema.
Naam.
Kwa hivyo utapewa tu mention date na hearing dates. So wakati kesi itaanza, wewe utazungumza, mwenye atazungumza ni prosecution witness. Ndiye atakuja atoe ushahidi yake.
Naam.
Sasa kama complaint, mimi nilikuwa natarajia wangu atakuja aseme mimi niliambiwa. But I was surprised mtu anakuja anasema ni wewe uliniibia. Na ni mtu sijui.
Aish. Hujai muona katika maisha yako.
Hata simjui. Sijai muona. Sasa anasema wewe ndio uliniibia na tulipata hata vitu zako kwako, vitu zangu kwako. So nikataka ku proof zile vitu zake nilikuwa nazo, akazitaja.
Naam. Naam.
Nikasema niletewe sasa OB. By the way nilikuwa na wakili. So wakili akadai niletewe hiyo OB ama recovery form.
Naam.
Kuna kitu inaitwa inventory ya recovery.
Naam.
Mahali wanaandikanga zile vitu zimekuwa recovered from you na una sign.
Naam.
So there was nothing like that. Tukaitisha hizo vitu, ndio walianza kudilidali, kucheza cheza cheza na kesi sasa.
Kesi inarushwa mbele tu.
Tutaleta, tuendelee na mashahidi, tutaleta.
Ulikaa muda gani rumande?
Miaka 9.
9 years rumande, kesi ikiendelea tu.
Ikiendelea 8 actually, it's 8 months, 8 years.
Eish.
2005 mpaka 2013 wakati nilifungwa.
So wakati unafungwa ulipatikana guilty as charged kwa kuweza kuiba. Ukapigwa miaka mingapi?
Death sentence, kunyongwa.
Kunyongwa.
Sikuamini.
Haukuwa na shahidi, na shahidi aliyekuja ni mmoja aliyesema kwamba ameibiwa.
Kulikuwa na mashahidi yeye, kulikuwa na wale maaskari walishika, kulikuwa na daktari ambaye alikuwa anasema aliumia, huyo alipigwa.
Akiwa paka na P3.
So robbery imesimama.
Na kwa nini ilichukua miaka 8, Morris? Miaka 8.
Kuna kuanga na problem sometimes kwa sababu unapata magistrate wana change. Wakichange mnaanza kesi upya.
Eish.
Unapata prosecution imeanza kudai file ipatikani. Especially sasa kama mimi wakati huo nilianza kudai OB, it took time kabla wakuja, kwa sababu sasa tumekataa kuendelea na kesi, tunadai OB, tumeona waleti, so tunadai na tunajua this is the only thing which can save us.
Naam. Naam.
Sasa tunaidai kwa funjo, kwa hivyo kesi tunairisha irisha tu ndio OB come, lakini ikawa hakuna, na mimi siwezi enda kuitafuta, niko ndani. Wakili wangu pia hawezi enda kutafuta, so ni koti itoe amri OB ikuje, inatoa, lakini prosecutor anakuja na Viswahili.
Na koti haitoi amri. Lakini hailiwi. Na sasa hii koti ambayo inatoa amri kitu kifanyika kifanyiki, si jaji anaweza toa uamuzi kwamba bwana, kama hamna hii basi kesi inaitupilia mbali?
Huo ndio ulikuwa ugonjwa mkubwa sasa na koti za zamani kidogo, kabla ya hii katiba mpya.
Naam.
Unapata wakati huo koti zilikuwa ni very corrupt, so hukuwa unapewa hata hizo time za kung'ang'ana sana.
Za kujieleza
Kama una kitu, hakuna mtu atakusaidia.
kitu inamaanisha kwamba una pesa,
Una pesa, hakuna mtu atakusaidia. Sometimes hata unapewa date inakuja inaruka, unakosa date, unakaa months bila hata date, uko jela tu juu hauna date, utapewa na nani?
uambiwi date yako,
Na ni koti inafaa kukupea.
na ni system ambayo ishatoka kule kwa mkubwa wako ambao mlikosana.
Hiyo sasa ndio amedunga hawa watu huko, sababu ni laini moja tu.
Kaka, nikuulize Morris, ilifika time ambapo ukasema kwamba jamani, hebu nitafutie huyu mkubwa wangu niongee naye wakati uko rumande hii miaka 8?
Nimetumana sana kwake hata kabla nianze kesi, kwa sababu ni yangu ilikuwa nitumalize ya maneno, na nikaona zile pesa hata naitishwa na wakili ni almost ile pesa nataka, so nikawa na prefer hata kumlipa badala ya kulipa wakili, tuendelee na kesi na nitaendelea nikiwa ndani juu hakuna board.
Naam. Yeah. Yeah. So tofauti ilikuwa ni ile ile yani.
So lakini akawa hataki taki kabisa.
Akaamua bwana, wewe lazima uingie ndani.
Ah, wewe utasoma.
Ile siku ambayo kesi yako una